Nasi tunapofunzwa tunaomba Mwokozi ukatubariki tuweze kuelewa kulingana na mapenzi yako, na pia Baba tuweze kufanya kulingana na mapenzi yako. Bariki Jehova anapotufunza, bariki Jehova kwa kuwa umekuwa nami, bariki pia Jehova kwa tunapofunzwa, kwa kuwa wewe ni Mungu. Tunaalika uwepo wako, tunaomba Mungu ukawe nasi, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Tumpigie makofi anapokuja.
Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, ah, muweza, aweza. Yesu ni muweza,
Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, ni muweza, aweza yote.
Yesu ni muweza,
Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, ni muweza, aweza yote.
oh, Yesu ni muweza, anaweza.
Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, ni muweza, aweza yote.
Yesu ni muweza,
Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, ni muweza, aweza yote.
Yesu anaweza, Yesu,
Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, ni muweza, aweza yote.
Yesu ni muweza,
Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, ni muweza, aweza yote.
anaweza. Yesu ni muweza.
Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, ni muweza, aweza yote.
Amen, amen. Can we appreciate this God? Hallelujah, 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 hallelujah. Kanisa, Bwana asifiwe. Good morning, church. Mko salama? Wow, thank you so much for coming this early. May God bless you. Naomba tukaketi kwa jina la Yesu. Na asanteni sana kwa kufika mapema kanisani, kwa kujitahidi ili tupatikane. Bwana asifiwe. Na zaidi ya hiyo, asanteni sana kwa kuingia katika mfungo. Bwana asifiwe. Sio rahisi kufunga wapendwa, lakini it is possible. Amen. Hata kuna wakati Daudi aliongea in the book of Psalms 109 verse 24. Akasema, my knees are very weak because of fasting. My bones are very weak. But it is always good to encourage yourself in the Lord. Always jitie moyo katika Bwana. Hallelujah. Maombi ya kufunga ni mazuri sana, ni mazuri. So neema ya Bwana ikatutoshe kila mmoja tunapoanza safari ya siku hii ya leo katika kufunga na kuomba, tukiamini kwamba Mungu wetu atatusikia kwa jina la Yesu. Now, mimi sitazungumzia kuhusu uombezi, nitalenga mada yetu ya mwaka, the theme of the year, ambayo inasema build, arise and build. Kwa hivyo nitaongea kuhusu building a vision ama kujenga maono, because our theme is arise and build. Kwa hivyo nitafundisha asubuhi hii ya leo kuhusu kujenga maono, building a vision. Iwe ni a corporate vision or a personal vision, maono ya kibinafsi ama maono ya kikundi, maono ya pamoja, maono ya jamii, maono ya kule kazini, maono ya kanisa, maono yoyote, jinsi ya kujenga maono. Bwana Yesu asifiwe. Na sifundishi hivi kwa sababu mimi tayari nishajenga yangu. Bado ninajenga. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nitusaidiane tujenge maono. Bwana asifiwe.
I'm still building my own vision. Bado ninajenga na kutengeneza maono yangu. Kwa hivyo ninapoleta hili neno kwenu, bado hili neno ni langu. Bwana asifiwe. In fact, hata wakati nilipokuwa nikitayarisha hili neno lilikuwa linanipanukia kwa njia kubwa sana. Na nasikia likiwa la msaada. Kwa hivyo naamini hata kwako litakuwa la maana sana. Ni hatari sana, especially kwa wewe ambaye umeokoka, kuishi maisha bila ninaelekea wapi. Bwana asifiwe. Huu ni mwaka wa 2026, unaelekea wapi? Usiingie mwakani bila maono yeyote. Maono ndiyo hufanya mtu apange. Maono ndiyo hufanya mtu akae chini afanye hesabu. Bwana asifiwe. Maono ndiyo hufanya mtu akae chini aangalie mwaka utaenda namna gani. Na nikwambie, usipoendesha mwaka, mwaka utakuendesha. Bwana asifiwe. Si unasikia watu wakisema hii na hiyo mwaka imenipeleka mbio? Si unasikia watu wakisema hivyo? So usipoendesha mwaka, mwaka utakuendesha. Kwa hivyo mwaka huendeshwa kwa kuweka maono, kuweka mipangilio. Praise be to God. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Maono ni ile nguvu ya ndani ambayo huwa. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Maono ni ile nguvu ya ndani ambayo huwa inasukuma mtu kufanya mambo na kufanya uamuzi katika maisha yake. Maono ni ile nguvu ambayo iko ndani yako, ambayo haiko ni, ama ni ule ushawishi ulio ndani yangu na ule ushawishi ulioko ndani yako ambao hauko ndani ya mtu mwingine. That is why ninafanya kile ninafanya na wewe haufanyi kama mimi. Bwana asifiwe. Amen. Na labda hata hawezi hubiri kama mimi, kwa sababu kila mtu ana msukumo ulio ndani yake, na kutokana na ule msukumo mtu, kwa sababu kila mtu ana msukumo ulio ndani yake, na kutokana na ule msukumo mtu hujiendesha ama mtu hupanga maisha. God is a giver of all the visions. Na maono si maono ya kutumikia Mungu tu. Kunaweza kuwa na maono ya biashara, kunaweza kuwa na maono ya career, career vision. Praise be to God. Unaweza kuwa na maono ya investment. Unaweza pia kuwa na maono ya kutumikia Mungu. Lakini ule ushawishi ambao uko ndani yako, maono huanza kwa convictions ama ushawishi ndani ya mtu. Ni jambo gani ambalo unasawishika kulifanya maishani mwako sasa? Ujue tu ni wewe unasikia hivyo, sisi hatusikii. Bwana asifiwe. Always know that. Unaona hiyo kitu unasikia ndani yako, sisi hatusikii. Na haiko ndani yetu, sisi kuna kile tunasikia. Bwana asifiwe. Kuna kile kinatusukuma sisi, na wewe kuna kile kitu kinakusukuma. Now, that is how visions begin. Shida ni hii, when you start ignoring your inner convictions, unapoanza kudharau na kudunisha ule ushawishi ambao Mungu ameweka ndani yako. Ushawishi hupeana direction. Unasikia mimi kabisa, mimi ni nasikia tu nikitakanga tu kufundisha. Amen. So, jenga maono yako katika hiyo laini. Mimi nasikianga, nasawishikanga sana, siku moja nitafanya biashara. Jenga maono yako in the line of business. Mimi nasikianga tu nikisawishika nisaidie watu. Praise be to God. Na maono huwa inasumbua mtu sana. Inasumbua mtu sana. Unaona vile tumeketi hapa? Kuna watu wanasumbuliwa na mambo ambayo mimi siwezi sumbuka. Kuna mtu anaangalia kitu anaona ikiwa very abnormal, na mimi naona ni normal. That is how you start building visions out of Inner convictions, yale mambo ambayo yanakusukumia ndani, ile mizigo ambayo unasikia kabisa umebeba. Bwana asifiwe. Maono ingine inaweza hata kuwa katika jamii. Unaangalia jamii ya kwenu na unaona jamii ya kwetu haifai kuwa hivi. Yeah? Usikuwe tu unaongea alafu unanyamaza. Ni mzigo Mungu anakupatia ndio uanze kujenga maono kuhusiana na hilo jambo unaloliona, maana katika hilo jambo unaloliona hapo ndipo ushindi utakaotokea. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Na tukubaliane ya kwamba wakati mwingine kutekeleza maono sio rahisi. Kusikia ni rahisi, kukuwa convicted ni rahisi, kusikia mzigo ni rahisi, lakini kutekeleza maono sio rahisi wakati mwingine. That is what the Bible says in the book of Zechariah chapter 4 verse 10. Zechariah. Aliye na Biblia ya Kiswahili atusomee. Ya, nimefika pale. 4 mstari wa 10. Biblia inasema hivi. Biblia inasema, maana ni nani aliyedharau siku ya mambo madogo? Sikia swali hii. Maana nitarudia tena, ni nani aliyedharau siku ya mambo madogo? Kwa kuwa watafurahi nao wataiona timazi katika mkono wa Zerubabeli. Naam, hizi saba ndizo macho za Bwana, yapiga mbio huko na huku duniani kote. Praise be to God. Ukisoma in other versions, chapter 4 verse 10, a day of little thing, no doubt, but he who dare despise it, how they will rejoice when they see the chosen stone in the hands of Zerubbabel. Sikia. Now, ukisoma in different versions, kuna version inasema God delight in small beginning. Bwana asifiwe. Kuanza maono wakati mwingine sio rahisi, lakini Mungu hupendezwa na mwanzo mdogo. Hapa hakuna mtu hataki kuona mambo makubwa. Hakuna mtu hataki kuona mambo ushindi mkubwa. Lakini sikia, Biblia inasema kwamba Mungu hupendezwa na mwanzo ulio mdogo. Ni kumaanisha hupenda kuingilia katika mwanzo ulio mdogo. Na hakuna maono makubwa ambayo hayakuwa na mwanzo mdogo. Praise be to God. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Hata hiyo biashara unaona ikiwa kubwa sana, one time it was a small idea. A small idea. Praise be to God. Tukiwa katika mwanzo wa mwaka, ni vizuri kuchukua nafasi, kuchukua hatua ndogo ndogo, uanze kujenga maono ya maisha yako. Na usipochukua hatua za kujenga maono yako, hakuna mtu mwingine atakujengea. Nobody else. Utabaki vile ulivyo. Jina la Bwana litukuzwe. Na usikilize hii vizuri. Sio maombi tu husimamisha mtu. Amen. Sio maombi tu husimamisha mtu. Wakati mwingine hata mipango mizuri, good plans, planning well. Praise be to God. So the Bible says, do not despise a small beginning. Just imagine, Mungu anataka siku moja akuaminie supermarket, lakini saa hii uko na kibanda. Bwana asifiwe. Haya mambo mawili unaona kama yanaandamana, hayapelekani. Lakini the principle of God is this: he delights small beginning. Kwa hivyo ni nani anaweza kudharau mwanzo ulio mdogo?
Basi ukidharau yule mwanzo mdogo ni kumaanisha hata hauna haja ya kuwa na mwisho mkubwa. Mwisho mkubwa hufika kwa mtu kwa sababu hakudharau mwanzo wake mdogo. Hiyo kazi unayoifanya, unaona hata hiyo idea uko nayo hata haijaanza, usidharau. Tunanena kuhusu kujenga maono yako binafsi. Praise be to God. Na usikilize sana. Mwanzo mwingine unakaaga ukiwa na aibu sana. Amen. Mambo mengine ukianza itakaa aibu. Na itakaa ni kama unataka kuchekelewa. Praise be to God. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Lakini just imagine, katika ule mwanzo mdogo, Mungu hupenda kuingilia mwanzo wa kitu chochote ambacho kina nia nzuri. Praise be to God. Kwa hivyo hakuna haja ya kukaa hapo ugojee wakati Mungu ataleta miujiza abadilishe maisha yako. Anza kubadilisha maisha yako na hatua ndogo ndogo ambazo Mungu atakazoingilia. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Na jambo lingine katika mwanzo mdogo ni hili. Katika mwanzo mdogo Mungu hutumia udogo wa mambo kukufundisha tabia zingine. Please understand this. This is very important. Katika udogo wa mambo, udogo wa biashara, udogo wa mwito, udogo wa familia, udogo wa kulea, udogo wa ujuzi. Katika ule udogo na uchache, Mungu huutumia kukufundisha some qualities in life. And I want you to listen to this very, very carefully. Bwana asifiwe sana. Unaona sasa hivi uko na hiyo kibanda. Unaona sasa hivi unafulia watu nguo. Kama kuna wakati wa kujifunza kuaminika ni sasa. Simseme amen. Bwana asifiwe. Kama kuna wakati wa kuaminika, kama kuna wakati wa kujifunza kuaminika, kama kuna wakati wa kujifunza kutoa fungu la kumi, ni katika udogo wako. No, the Bible says this. Ukiaminika na chache, utafanya nini? Utaaminiwa na nyingi. Kwa hivyo, katika udogo wako Mungu hukutazama sana. Lakini nyinyi na sisi katika udogo wetu ni kulalamika na kukasirikia Mungu. Mungu utaniinua lini? Mungu umeniachia. Angalia kazi hii iko na aibu. We, now listen. Unaona katika udogo wako, Bwana asifiwe, kuna mambo Mungu anatazamia sana. Jambo la kwanza ni uaminifu katika ule udogo. Wacha uongo kutuambia tutatoa fungu la kumi kuwa na pesa. Hiyo ni uongo. Kama huwezi aminika, kama huwezi toa fungu la kumi katika huo udogo ulio nao, hata zikiwa nyingi hutatoa. Hutatoa. Kwa nini? Kwa sababu katika udogo wako Mungu hupenda kuingilia, ndio akufunze mambo mengine. Praise be to God. Kuna watu hapa mnafunzwa kudeal na customers. Katika ule kale kabiashara kadogo, Mungu anakufunza kudeal na customers. Na by the way, let me tell you church, kutajirika sio rahisi. Nyamazeni tu, lakini ukweli. Bwana asifiwe. Wapendwa, kutajirika sio rahisi. Ndio utajirike lazima usamehe watu, upende watu wasiopendeka, udeal na watu ambao ni sumbua. Lakini kama utaketi hapo ufikiria ati pesa itakupata utajirike, I'm sorry. Praise be to God. Kwa hivyo kuna watu katika udogo wao kuna mambo Mungu anawafundisha. Some qualities, how to deal with men. Sasa nikuulize, let me ask you a very genuine question.
Unafikiria Mungu anaweza gojea ukuwe na supermarket ndio aanze kukufunza kudeal na customers? No. Anaanza kukufunza katika ule udogo. Ukiwa na kale kaduka kadogo, ukiwa na kale kabiashara kadogo, ukiwa na ile kazi dogo, anaanza kukufunza jinsi ya kuhusiana na watu. Ndio atakapokuinua katika kiwango kingine, zile qualities ulizozijenga katika udogo zitakusimamisha. Nirudie tena, kutajirika sio rahisi, lakini ni possible. Bwana asifiwe. Jambo lingine, ile njia Mungu anaweza tumia kunitajirisha sio hiyo njia anaweza kutumia wewe. Amen. Praise be to God. Watu hapa watatajirika na kuangukia. Bwana asifiwe. Kuna mtu mwingine inahitajika ndio atajirike lazima aanze zero. Kuna mwingine ndio atajirike lazima aajiliwe. It is not the way of all of us. Praise be to God. Cha muhimu ni kwamba katika udogo wangu, katika udogo wako, husisha Mungu katika yale maono. Praise be to God. Unaona hiyo idea ambayo uko nayo ya biashara na hata haijaanza, start praying for the idea. That is where you begin. Anza kuombea yale maono. Anza kuombea yale maono hata kama yanaweza kutimia, akukawia, hatimaye itatimia. Lakini kutimia kwa maono sio lazima. Can we agree visions fail? We agree that? Maono inaweza kuanguka. Kuanguka. Jina la Bwana litukuzwe. Maono inaweza kufika mahali ianguke na ikae ni kama, lakini the good thing ni kwamba kila mtu kuna jambo Mungu ametia ndani, kuna jambo Mungu ametia ndani yako, angependa ulitekeleze kwa njia yako. Ukikaa hivyo ukose kufanya chochote, yale maono hayatawahi timia. Yale maono hayatawahi timia. Maana ndio maono itimie, lazima Mungu atumie mtu. Praise be to God. Ndio maono ya kanisa hili itimie, lazima atutumie kila moja. So, number one, do not despise your small beginning. Mwanzo unakuwa na uzito. Mwanzo wakati mwingine unakuwa na makosa. Mwanzo wakati mwingine unakuwa na aibu. Wakati mwingine mwanzo hauna hata mwanga. Wakati mwingine unashangaa, what am I really doing? But do not despise a small beginning, kwa sababu Mungu hupenda kuingilia mwanzo wa mambo madogo. Our God is not only a God of big things. He is a God of small things. Hivyo ndivyo Biblia imesema. Ati hupenda kuingilia mwanzo mdogo. Please remember that. Hupenda kuingilia. Jina la Bwana litukuzwe. Number 2, jambo la pili. Seek knowledge for your vision, please. Seek knowledge for your vision. Ati tafuta maarifa kwa ajili ya yale maono ulio nayo. The Bible says very well, my people perish for lack of what? Kwa hivyo maono inaweza kuisha na kumalizika wakati mtu ametosheka na vile alivyo. Sasa wewe nikuulize tu kuongea ukweli. Unapata mtu ameweka kibanda na ni nzuri. Sasa kuanzia hapo you cannot advise that person. Huwezi mwambia kitu. Ati kwa sababu ako na kibanda. Amekuwa self advised and all of a sudden very wise. Huwezi muadvise na ni kibanda tu ameanza. Bwana asifiwe. Huo ndio huwa mwanzo wa kuanguka kwako. Ati kwa sababu sasa unaendeshaga Uber, nobody can advise you now. Bwana asifiwe. Na Mungu akikuangalia hakutaka ufike pale. Aliangalia kaona duka kubwa, biashara kubwa, ni mwanzo tu. Kwa hivyo unapojifungia maarifa Kuhusiana na maono yako, unazuilia hata Mungu kuja kukusaidia. Bwana asifiwe. Seek knowledge of your vision. Maono yako yatafutie maarifa zaidi, yatafutie ufahamu zaidi. Ndio maana tuko na watu tunaita waliotutangulia, we call them pioneers. In every industry, in every business, kuna watu walikutangulia. Kwa nini walikutangulia? Ndio uwatumie kujifunza na wao, ndio usome kutoka kwao. Bwana asifiwe. Ikiweza kukaa chini na wao, kaa chini. Ikiweza kukaa, hata siku hizi ukienda kwa YouTube mambo ni mengi. You can just open a YouTube and learn something. Add knowledge to your vision. Maono haisimamagi mahali hakuna maarifa. Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Na usipende kujenga maono yako mahali hakuna ujuzi na maarifa. Hata iwe ni kabiashara kadogo. Hata ukianza kufanya biashara ya online, please seek for advice and knowledge. Usikuwe tu just someone who you have just become all of a sudden wise. Kwa sababu sasa umefungua kaduka hapo. Sasa hakuna mtu anaweza kukuadvise. Hakuna sasa mtu anaweza, you know? But you don't know. Wakati umeanza kufungia maarifa na ujuzi wa maono yako, ni maono yako unayowafungia ili yasipite kile kiwango umefika. Praise be to God. Isaiah 33 verse 6. Isaiah 33, 33 mstari wa 6. Isaiah, in the book of Isaiah. Someone is there? Ehe, tusomee, mtu ako pale. Someone? Nyakati zako zitakuwa nyakati za kukaa imara, za wokovu tele, na hekima na maarifa. Na hekima na maarifa. Kumcha Bwana ni hazina yake ya akiba. At your days will be the days of stability of knowledge and wisdom. Stability. Knowledge give you stability. Hekima na maarifa hukupatia uwezo wa kusimama. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo maono ili yasimame lazima uyaunganishe na maarifa zaidi. Karama yako ndio isimame, lazima uiunganishe na maarifa zaidi. Kwa sababu maarifa imesema nyakati zako zitakuwa nyakati za kukaa imara. Sikia, unakaa imara kwa nini? Ulikubali maarifa na ulikubali hekima. You accepted wisdom and you accepted knowledge. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. You know, siku hizi hata kuingia tu online in Google, una Google something, you Google something and you learn something. Very simple. You add knowledge to your vision. Jina la Bwana litukuzwe. Usikubali tu kukaa pale. Ni vizuri mahali Mungu amekufikisha. Lakini just imagine hapo sipo Mungu anataka ukae. Na Mungu hakuwa anakuleta pale. Usitosheleke mahali ulipo, bali tafuta maarifa zaidi ndio uunganike na kile Mungu anataka ufanyike katika jina la Yesu. Jina la Bwana litukuzwe. Jambo lingine ambalo linaweza saidia wewe kusimamisha maono ni kitu inaitwa attach values and discipline. Oh, ati Katika maono yako weka nidhamu. Values ni nini? Values and discipline. Nisaidieni Waswahili. Good. Weka dhamana na discipline. Hii maneno inapotea. Good. Dhamana na nidhamu. Ndio maana hii maneno inakulana. Weka dhamana na uweke nidhamu. Very good. Now, maono huwa haisimami mahali hakuna nidhamu. Maono haisimami mahali hakuna nidhamu. Na kuna watu walikuwa na maono mazuri, na kuna watu walikuwa na idea mzuri, lakini walipokosa nidhamu, hiyo maono ikarudi chini. Na hii sio nidhamu tu ya maisha, ni nidhamu hata ya pesa. This even calls for financial discipline. That is why unapojenga maono yako katika mwanzo mdogo, unasema mwaka huu ninataka kufanya 1 2 3. Nidhamu ya pesa lazima ianze hapa. You like it or not. Lazima ianze hapa. Haijalishi hata kama utakuwa unaweka 1 bob, lazima ianze. Hiyo nidhamu huvutia uwepesi wa maono kutimia. Jina la Bwana litukuzwe. Wakati wowote utakapotangaza maono yako, hebu jipime nidhamu yako inakaa namna gani. Every time you write down a vision, ask yourself, how disciplined am I on this matter? Because kwa sababu usipokuwa na nidhamu katika yale maono, maono hayatatimia. Nidhamu na maono ni kitu ambayo huwa inashikana sana. Hebrews 12 verse 6. Wahibrania 12 mstari wa 6. Hebrews, Wahibrania 12 mstari wa 6. Hivi ndivyo Biblia inasema. Tuanzie mstari wa 5. Tena mmesahau yale maonyo yasemao nanyi kama kusema na wana, mwanangu, usiadharau warudia ya Bwana, wala usizimie moyo ukikemewa naye. Maana yeye ambaye Bwana ampenda humrudi, naye humpiga kila mwana amkubaliaye. Ni kwa ajili ya kurudiwa mwastahimili, Mungu awatendea kama wana. Maana ni mwana yupi asiyerudiwa na Bwana na babaye? Basi kama mkiwa hamna kurudiwa, ambako ni fungu la wote, ndipo mmekuwa wana wa haramu, nanyi wala si wana halali. Praise be to God. Biblia inaongea kuhusu nidhamu ya Mungu. Amen. Na tukubaliane ya kwamba nidhamu sio rahisi. Wakati mwingine nidhamu inakuwa ni uchungu. Iwe ni nidhamu yako wewe binafsi, uamuzi ambao umefanya, unapotia nidhamu katika lile jambo, haikuangi rahisi. Sometimes discipline is painful. Lakini baadaye huleta matokeo ya haki. Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Hebu sikia Proverbs 22 verse 15 vile inasema. Proverbs 22. Methali 22. A very common verse tunaijua. 22 verse 15 inasema hivi: ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto, lakini fimbo ya adhabu itaifukuzia mbali. Bwana asifiwe. Nirudie. Ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtu, wa mtoto, Lakini fimbo ya adhabu itaifukuzia mbali. Ati Biblia inasema hivi. Hii mstari huwa tunautumia wakati tunarekebisha watoto. Lakini nataka tuutumie tujenge maono yetu. Bwana asifiwe. Ati ujinga huwa umewekwa ndani ya moyo wa mtoto, na kile tu ambacho hutoa, it is the rod of discipline. Praise be to God. Nikuambie hivi, mtu huwa ana upumbavu mwingi sana hata wakati wa kujenga maono, until you allow discipline to come in. Praise the Lord. By the way, let me tell you, you are not wise if you are not disciplined. I repeat again, you are not wise if you have not discipline. Discipline huondoa upumbavu wa aina yoyote. Discipline yoyote ambayo utakayoikubali, any discipline ambayo utakayoikubali katika maisha yako, in one way or the other itaondoa a certain level of foolishness. I tell you for sure. Wewe hatutakuchapa kama mtoto ndio upumbavu ukuondokee. Bwana asifiwe. Wewe unahitaji kuingia in the decisions of discipline, being disciplined. Na wakati umejitiisha katika nidhamu fulani, certain level of foolishness disappears. Si mwaka huu ujitiishe tu. Si uamue kuwa na a certain discipline in your life. And especially ile nidhamu ambayo inaweza kujenga maono yako. Bwana asifiwe. Maono yoyote inakuanga uhai. Visions are very live. Maono yanakuanga uhai na huwa inaenea mahali kuna discipline. In the book of Matthew chapter 13 verse 45, kuna tajiri, Biblia inapeana mfano wa tajiri mmoja. Alikuwa ni tajiri. Alipokuwa akitembea akakutana na kitu cha dhamana. Na Biblia inasema hivi, akauza chochote alichokuwa nacho ndio anunue kile ambacho ni cha dhamana. He was a rich man. He sold everything and bought something of value. Kwa nini aweke utajiri kando anunue kitu cha dhamana? Praise be to God. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Usikubali kujenga maono ambayo hayana values. Usikubali. Amen. Values huwa zinakuwa namna hii. Mimi nafanyanga hivi kwa sababu ya mahali naelekea. Mimi maisha yangu ni namna hii. Those are values. Sio vile wewe unataka, maisha yangu ni hivi. Those are called values. Bwana asifiwe. Attach values
Katika maono yako.
katika maono yako. Uamuzi utakao ufanya katika mwaka huu,
Kulingana na yale maono uko nayo.
ufanye kulingana na yale maono uko nayo.
Any decision is good.
Na kama huna maono yoyote, any decision is good.
Many things are but not
And by the way, let me tell you, many things are good, but not all things are good for your vision.
mambo mengi ni mazuri, lakini
I repeat again, mambo mengi ni mazuri, lakini si yote mazuri kulingana na yale maono uko nayo.
watu watafanya yaonekane mazuri.
Kuna mambo watu watafanya yaonekane mazuri, lakini ukikumbuka maono yako unasema wacha ni wache hiyo, maana ni mazuri kwenu, lakini kulingana na maono yangu si mazuri. Values.
Mwaka bado ni mchanga, wapendwa.
Mwaka bado ni mchanga, wapendwa. Kaa chini
Maono ya mwaka huu,
na uchore maono ya mwaka huu, your personal life, na uanze kuitengenezea msingi, na uanze kuitengenezea mwelekeo.
na uanze kutengenezea msingi mwelekeo.
Direct your visions.
And
Attach values and discipline.
jambo lingine kitu inaitwa persistent.
Jambo lingine ni kitu inaitwa persistent. Persistent kwa Kiswahili ni
Na pia ile hali ya
ukakamavu, na pia ile hali ya kurudia rudia lile jambo.
kuna mambo hayawezi yakazalika katika maisha yako.
Persist.
Kuna mambo hayawezi yakazalika katika maisha yako unless uyarudie tena, uanguke, uinuke, urudie, ukosee, ufanye, urudie.
Hadi wakati ushindi.
Bwana asifiwe. Hadi wakati ushindi utakapozalika.
Na adui ni mbaya sana, kwa sababu maono yamewekwa
Na adui ni mbaya sana, kwa sababu anajua kila maono yamewekwa ndani yetu na Mungu, na kile angetaka tufanye ni kitu inaitwa diversion. Yaani unajua mtu anaweza kuondoka katika njia yake wakati amejaribu jambo na halina mazao, ufikirie ama sikuzaliwa na hii kitu,
Wacha nijaribu jambo. Bwana asifiwe.
wacha nijaribu jambo lingine.
Huo uamuzi, hakikisha ya kwamba hili jambo umeliacha,
Bwana asifiwe. Kabla ufikie huo uamuzi, hakikisha ya kwamba hili jambo umeliacha, sio hilo Mungu alikuitia.
usije ukaacha yale mambo na maono Mungu.
Usije ukaacha yale mambo na maono Mungu alitia ndani yako ukafuata yale unafikiria yanaweza work in your life.
Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Persistent.
Alisugua jaji
Ndiposa yule mwanamke alisubua judge, unrighteous judge, in the book of Luke chapter 18. Hadi yule judge akasema ya kwamba hata kama mimi si hakimu ambaye ako na haki, kwa sababu ya vile huyu amenisumbua, nitamtendea kile anachohitaji. Kuna ushindi hauwezi zalika maishani mwako hadi ubishe na ubishe ule mlango, uombe na uliombee lile jambo.
Maono huwa
Kwa sababu wapendwa, maono huwa hayatimiliki kwa wepesi. Amen.
Usifikirie ati kwa sababu umeokoka sasa maono yako yatatimilika.
Usifikirie ati kwa sababu umeokoka sasa maono yako yatatimilika tu asubuhi. No. Ati kwa sababu una, and that is why many people are angry with God.
Mbele za Mungu namwambia, si Mungu, mimi nimeokoka.
Unaenda mbele za Mungu na mwambia, sisi Mungu mimi nimeokoka, kwa nini usinipatie huu ushindi kwa haraka? No. Maono huwa hayatimiliki kwa wepesi.
Moyo wako namna hii.
Na ni vizuri ujiandae na utayarishe moyo wako namna hiyo, ili utakapoanza kufanyia kazi maono yako ujue along the way a lot of things may happen.
Usiondolewe katika mtazamo wa maono.
So persist. Usiondolewe katika mtazamo wa maono yako.
Maono yanaweza kukaa.
Biblia inasema ya kwamba maono yanaweza kukawia, lakini hatimaye itatimia.
Hiyo biashara unaweza kuwa umeitamani miaka nyingi.
Hiyo biashara unaweza kuwa umeitamani miaka nyingi, lakini hatimaye itatimia.
Hiyo kazi unaweza kuwa umeitamani miaka nyingi, lakini hatimaye.
Hiyo kazi unaweza kuwa umeitamani miaka nyingi, lakini hatimaye itatimia kwa jina la Yesu.
Kwa hivyo hapa
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo have persistent, kuwa na ile hali ya kurudia lile jambo hadi kuzalike ushindi. Jambo la mwisho, overcome obstacles and challenges.
lakini wacheni niwaambie,
Sijui niwaambie nini wapendwa, lakini wacheni niwaambie, maono huvutia vita.
pia changamoto.
Maono huvutia changamoto.
Umetulia hivi. Wakati tu utakapo
Unaona vile umetulia hivi, wakati tu utakapotangaza
kufanya biashara,
nitaanza kufanya biashara, nitaanza kuweka pesa,
kuweka pesa, wakati tu
nitaanza kujenga nyumba. Wakati tu umetangaza hivyo, kumbuka umetangaza vita.
umetangaza nini?
Haujatangaza tu maono peke yake, umetangaza nini? Vita.
Tunatangaza
Shida yetu ni kwamba tunatangaza maono kisha tunaanza kulala.
maono, amka zaidi ya vile
Ukitangaza maono, amka zaidi ya vile ulikuwa unalala.
ushindi wako huwa ana.
Kwa sababu adui wa ushindi wako huwa anaamuka na wewe. Bwana asifiwe.
Na kuna wakati hapa nilisimama nikawaambia mahali tunafanyia kazi,
Na kuna wakati hapa nilisimama nikawaambia mahali tunafanyia kazi kuna wachawi huwa wanakuja pale usiku. Niliwaambia hivyo na nikawaambia vile wanafanya. Mara nyingine wanakuja wanapupu pale, wanaleta makojo na chupa. Do you know, siku moja mimi nilililia Mungu nikamuuliza Mungu, yani sisi tumeokoka na kila siku tunaamkia mchawi hapa mahali tunafanyia kazi. Nikaambia Mungu, wewe Mungu ni Mungu wa mwangaza. Nikaambia Mungu, nataka kuona huyu mchawi. Don't joke with God, brothers. Usicheze na Mungu. Niliambia Mungu, mimi huyu mchawi sasa mimi nimechoka naye. Hata kama wengine hawa, and it was a personal decision, hata sikuambia wengine.
in fact
Nikaamua moyoni mwangu huyu mchawi, in fact it was this year, niliamua huyu mchawi mwaka huu hii tabia atakoma. So I remember I was here at night in prayers. Na nikaambia Mungu, huyu mchawi sasa nataka nijue ni nani huwa anafanya hii tabia.
The faithfulness of God. So I received
Don't joke with the faithfulness of God. So I received a call. Mtu akaniambia nataka kesho unichukue 5:45. Kuna mahali nataka kwenda.
Kwa mawazo yangu ninafikiria ni biashara.
Mimi kwa mawazo yangu ninafikiria ni biashara, lakini kumbe ni mpango wa Mungu. So as I was praying, nikaomba, nikaambia Mungu, I want you God to expose this man. So mimi nikatoka hapa asubuhi baada ya kumaliza kuamka, nikafanya maombi, nikaondoka. Mawazo yangu mimi naenda kuchukua customer.
Nilipofika tu mahali
Bwana asifiwe. Nilipofika tu mahali ninafanyia kazi, jamaa akatokea, kimzee fulani kikatokea, kinataka kukupupua hapo. Wacha niwaambie, nilimkemea. Nilimkemea.
na kuanzia hapo
Bwana asifiwe. Na kuanzia hapo hiyo tabia ikakoma. In fact hata hiyo customer hakukuja. Njia za Mungu. Bwana asifiwe. Praise be to God. Wakati unapotangaza maono yako, kumbuka shetani huwa anatangaza vita dhidi ya mahali unataka kwenda.
unaamua ya kwamba
Jina la Bwana litukuzwe. Unaamua ya kwamba nitaanza kuweka pesa.
something happened
Ukiweka siku ya kwanza na ya pili, something happened and that money is gone. Usi give up. Don't give up.
kuwekeza katika maono yako
Usichoke kuwekeza katika maono yako.
kumaanisha ya kwamba haita
Kuanguka mara ya kwanza si kumaanisha ya kwamba haitawahi fikia. You know the Bible says in the book of 2 Samuel chapter 6 and verse 12. Biblia inapeana hadithi ya mfalme anaitwa Daudi. Na Biblia inasema hivi, Daudi aliposikia ya kwamba sanduku la agano liko katika mji wa ugeni, akapanga watu vile watakavyoendea sanduku la agano. Na kwa sababu Daudi alikuwa ni mtu wa kupanga mambo, akapanga watu wengi, waibaji, nini, kila mtu akawekwa kwa mikakati vile watakavyoendea sanduku la agano kwa Obedi Edomu. Wakati walipoenda, wakaanza safari,
kwa mabega zao
wakaekelea ile sanduku kwa mabega zao na shangwe na ushindi mkubwa sana.
kanisa, Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Lakini hata kabla ya kwenda sana,
Masanduku karibu waanguke
wale waliokuwa wamebeba sanduku karibu waanguke,
na Israeli ingie katika
na lile sanduku lianguke na Israeli ingie katika aibu. Kijana mmoja aliyekuwa anaitwa Uza akakimbia akashikilia lile sanduku la agano. Kumbe hakuwa anafaa kulishikilia, akakufa hapo hapo.
Bwana asifiwe. Maono
Bwana asifiwe. Maono ya Daudi ya kurudisha sanduku katika Israeli, unafikiria hilo ni pigo kidogo? That was a big discouragement. Yaani nilipanga, nikaweka mikakati, nikaita watu maelfu, kisha mtu anakufia mbele yetu. Aibu kubwa. Mpendwa, maono huwa yanavutia vita. You must overcome discouragement along the way of building your vision. Overcome discouragement. Maana zitakuja.
Katika kujenga utapigwa.
Bwana asifiwe. Katika kujenga maono yako utapigwa. You be opposed.
Utakwambia wewe unaombaga, wewe.
Hata watu wengine hadharani watakwambia wewe unaombaga, wewe ni devil worshipper. Hadharani.
Upinzani wa maono ni mkubwa, mpendwa,
Upinzani wa maono ni mkubwa mpendwa.
na kupanga
Pamoja na kuweka mikakati na kupanga vizuri na kutafuta maarifa, maono hupingwa.
ili utakapokuwa
Be aware of that. Ili utakapokuwa ukisimamisha maono, utakaa ukiomba Mungu, nitie nguvu maono yangu yatimie. Bwana Yesu asifiwe.
kwamba sasa mimi
Unafika mahali unasema ya kwamba sasa mimi
niweke biashara
nitachukua loan niweke biashara kama ile nilikuwa nayo hapa Kawangware,
200,000 loan.
200,000 loan.
Jambo la kwanza lilipofanyika ni wezi kuja wakaingia.
Jambo la kwanza lilipofanyika ni wezi kuja Wakaingia. Hata sikuwa nimekaa sana.
Wanaiba, mimi nilikuwa
Na in fact wakati wanaiba, mimi nilikuwa kanisani naomba. Nao wezi wako kwa biashara wanaiba. Hiyo mambo inaambatana kweli? Si unaomba pande hii ndio Mungu alinde mambo yako. Saa hiyo ndio wanavunja.
Discouragement ni nyingi.
Bwana Yesu asifiwe. Discouragement ni nyingi. Hatimaye wapendwa, wacheni niwaambie, niliachwa na kulipa loan ya 200,000. Siku moja auctioneer walikuja kwa nyumba wakapata mke wangu. Wanataka kubeba, muulize, wanataka kubeba kila kitu.
Bado tumesimama.
Lakini haya mambo bado tumesimama. Bwana asifiwe. And by the way, let me tell you, I'm a business person. Another one is coming. Another one is coming. I tell you for sure. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati utakapokutana na changamoto zinazokuvunja moyo, kumbuka maono huwa yana upinzani mkubwa sana.
Hallelujah.
Haleluya.
Pigana vita kwa sababu ya maono.
Utapigana vita kwa sababu ya maono, utavunjwa moyo na watu, utasengenywa na watu hadi usikie kutoroka kanisani.
Wananiongeanga tu, sio kukuongea.
Useme hii kanisa wananiongelesha, wananiongeanga tu, sio kukuongea.
And I want to repeat again.
Simamisha maono yako. And I want to repeat again and again, kusimamisha maono, wapendwa, sio rahisi. It is not easy. Be ready, kuwa tayari. Na kutajirika pia sio rahisi.
Kutajirika ni possible.
Amen. Kutajirika ni possible, lakini sio rahisi.
Wengine wenu Mungu ameweka chini saa hii.
That is why wengine wenu Mungu ameweka chini saa hii so that akusaidie kudeal with petty issues.
Let me tell you, rich people are not petty.
Because let me tell you, rich people are not petty.
You are petty because you are not rich.
You are petty because you are not rich. That is how you deal with pettiness.
Nitakwambia ukweli.
I tell you for sure.
Rich people are not petty.
Nitakwambia ukweli.
Na hawasumbuliwangi na vitu.
Rich people are not petty. Na hawasumbuliwangi na vitu petty.
Niwaambie nisiwaambie.
Bwana asifiwe. Niwaambie nisiwaambie? Kwa sababu nataka mtajirike. Na wengi wetu tuko katika udogo wetu. Jifundishe kuachana na petty issues. Kufuatafuata 10 bob, kufuatafuata 50. Don't be petty. Rich people are not petty.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Na jambo lingine mjue, pesa haitakagi kelele. For real. Pesa haitakagi kelele. I did a very practical example. A very practical example. Nilienda KCB hii ya 56, KCB Bank. Wacha nikwambie ile kelele iko huko bwana. Ile kelele iko na customers. Hii KCB iko hapa Kongo. Let me tell you, customers na ni bank, kwa bank. Watu wanapiga kelele, sijui school fees iko juu, sijui kasungu, sijui ni a lot of noise. I went to Karen Shopping Center, kuna KCB, nikaingia. Hata huwezi jua kuna watu. We, pesa haitaki kelele. Pesa haitaki kelele wapendwa. Bwana asifiwe. Ukiona una kelele sana, ujua wewe unafukuza utajiri. Pesa haitaki kelele. Ukitajirika kelele inapunguanga. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tuombee maono yetu na tusimamishe maono yetu kwa jina la Yesu. Can we stand for a minute and we pray for our visions? As kabla ya kiongozi akuje, ni vizuri tu uombee maono yako, na ningekuhimiza kwa jina la Yesu, enda tu keti chini, ambia Mungu, nisaidie kupanga maono yangu ya maisha yangu, nisaidie. Close your eyes. Tell the Lord, God help me build my life. Siwezi jenga maisha yangu peke yangu, siwezi jenga maisha yangu peke yangu. Bwana nisaidie.
Siwezi jenga maisha yangu peke yangu. Bwana nisaidie. Maisha yangu siwezi nikaisimamisha peke yangu. Nisaidie Bwana, help me oh God, nisaidie tu katika maisha yangu. Nina maono ya biashara, nina maono ya mahali ninapotaka kufika, nina maono ya vile utakavyonitumia. Siwezi nikaubeba peke yangu. Siwezi.